Kupitia kwa Yesu Kristo Bwana. Bwana ndiye mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amen.
Mungu katika hili umeniangusha.
Tumeshindishwa hapo.
Umeniangusha. Mtu anaombea chakula, anakuta chakula Mungu umetoa. Haya, kama unataka kutua, si bora ungetoa taarifa kwenye maombi. Asante Mungu katika hili. Toa chakula. Haya, maji.
We Makopo.
Maji. Ametoa chakula, haya maji nayo. Angetoa vyote mbuni, lakini zile soda mbili angeziacha hapa. Koo limesha kauka. Yaani ukisikia koo limesmile ndio kama hivi. Mungu ameniangusha mbuni.
Yaani Makopo utamlaumu sana Mungu katika hili. Lakini ukija kuangalia makosa wewe mwenyewe ndio unayo. Yaani unaomba maombi virefu. Yaani pale ungesema tu amina, tukaanza kula pale. Soda tungekunywa na yale maandazi. Sasa ona vyote vimepotea. Sasa sijui ni Mungu mwenyewe amevipoteza au kuna vice versa.
Aha, yani mbuni sikia. Unaona? Angetoa vyote pale, angetoa sawa mandazi, unaona? Zile soda mbili angeziacha. Basi asingeleta vyote, akaleta mikate kama alivyofanya kwa Yesu.
Yesu. Hukumbuki kabisa Yesu pale anataka kugeuza lile jiwe kuwa mkate vikashindikana, hukumbuki?
Ya, eti Yesu. Wale watu 5,000 pale.
Ah.
Wale watu 5,000 Yesu pale amefanya tukio.
Sasa wale pale mpaka kuletewa ile mikate ni kwa sababu walifata neno. Sawa, na wale walikuwepo na njaa, ndio maana Yesu akasema ili hao wasikie vizuri neno, wale kwanza.
Yale maneno hayakuwa na neno na upako juu yake.
Ni vingi sasa, ni virefu, akashindwa kujua umeanza. Maana pale umeomba mpaka Mama Samia mitano.
Yaani Bwana
Haya mitano kwenye chakula, yani we maombi ni ya kula, unaomba tena na ya mitano. Pale tungeomba kwanza maombi ya kula, tukala tukamaliza, tukaomba tena maombi mengine ya Mama Samia mitano tena.
yaani pale Mungu ambacho angekijua, maana yake pale mimi nimejiongeza. Kwanza nimeona nchi wakati tulionao ni wa uchaguzi baba. Sasa usipoiombea nchi unafikiria mitano yote.
Sasa huu kwani uchaguzi gani? Si kila kitu kiko wazi tayari.
Haya, tujadili sasa.
Ni mitano.
Kula napo aliyechukua pale chakula ni nani?
Inawezekana ni ile misukule.
Misukule gani? Kwanza sasa hivi nilichokigundua hapa, hatuteswi na misukule. Mungu mwenyewe ameingilia kati hili swala.
Wewe Makopo. Unajua Makopo, unavyoendelea kuongea hivyo ukamkasirisha Mungu, kwenye adhabu tutahusika wote. Huoni adhabu ya mtu mmoja, Hawa na Eva. Dhambi yao mpaka sasa hivi na sisi inatuhusu. Kwa unavyoendelea kuongea vya kijinga jinga hivyo kwamba Mungu ndo anahusika Makopo, na mimi utakuja kuniponza. Mungu nani? Makopo? Yaani Mungu hashindi na chochote, afu si unamuongea hivyo bana. Mungu ndo tunayemtegemea. Nini?
Wewe tayari mbuni.
Nini? Tayari nini? Yeah!
Mbuni.
Hutaki? Kwani hutaki?
Nini nini?
Hutaki? Aliyewaambia muingie kwenye huu msitu ni nani?
Na wewe unayecheka unacheka ukiwa na maana gani?
Na mnajua kama mtatoka salama hapa?
Mtajuta. Yaani mbuni, sina kuita hapa unisikie. Yaani mwa vitu ambavyo mimi nilikuwa sipendi, kifo cha mateso, na nilikuwa nimeweka ahadi nikizeeka tu pale nisifike hatua ile ya kujinyea nikafa na hangaika. Sasa angalia hiki kifo mbuni ninachokufa. Yaani kifo mtu nakufa na njaa na hujui kule mbinguni unaenda kutumikaje.
Wewe kuna katamu na misukule humu. Sasa ile sio misukule, maana misukule haiwagi vile. Watu wanagongana kabisa makofi, tunaona hivi Makopo
Yale nilichokigundua yale ni majini.
yale ni majini yeye. Jini limejigeuza likawa mimi.
Na lingine likavaa uhalisia wangu. Tena lile limevaa na ukatili wangu ule wa mwanzo kabisa kipindi nikiwa mdogo mdogo.
Vikaanza kulambana makofi sasa.
Sasa yani mtu nakufa unajiona kabisa. Yani hapa tunakufa tunajiona.
Simu uhura, simu yako iko wapi?
Simu yangu ninayo.
Mtu jaribu kuweka namba za watu wa nyumbani, tuwaambie sasa sisi yaliyotupata. Unafikiri tunafanyaje?
Basi mtandao wenyewe utakuwepo sasa. Ila wenyewe upo. Si unaona hii kabisa Vodacom.
Piga sasa.
Tunampigia kaka JB.
Mpigie sasa. Bora iti.
Sasa unaniuliza mimi. Eti network busy.
Piga tena. Yaani huyo ukute yuko hewani, vimajini vimefunga mawasiliano.
Ngoja turudie tena, ngoja turudie tena kupiga. Huenda ni mtandao uone pale ilikuwa imeandika network busy.
Vimajini vimezuia mitandao. Huyo jamaa hajawahi kutoka hewani.
Sasa mbuni mwa vitu ambavyo hapa sasa hapa tutafanya nini rafiki yangu?
Mimi nilichokigundua, kila mtu atembee tu anako kujua. Tukiendelea kuwa kweli
Sasa hapa tutajibuje nyumbani? Kama wewe ikitokea mimi nimekufa huku, utaenda kuambia nini nyumbani?
umekwamia msituni.
Mimi?
Umekwamia huku msituni.
Haya, wewe kule nitaenda kujibu.
Nimekwamia msituni.
Wewe acha ujinga bana. Wewe acha ujinga. Yaani hapa cha kuja nani?
Twende. Twende, twende. Njoo twende.
Mbuni. Mimi ngoja niingie chooni kwanza. Eti chooni.
Choo, kule choo.
Nikajisaidie huko msituni.
Piga chapo na kusubiria hapo kwenye mti. Wahi twende.
Sambu ni mambo gani unanikuta huku chooni? Si uchukue chemba lako na wapo ukajisaidie sasa. Toka sasa hapo mimi niendelee kujisaidia.
Unachokitafuta utakipata. Au hutaki?
Mbuni, acha basi mwanangu. Mbuni. Mbuni. We Mbuni, acha basi mwanangu, turudi kwanza.
Yaani mtu unajua tupo kwenye matatizo. Unaenda chooni, unaenda kulala. Badala uende urudi haraka haraka, chap chap. Tuje tufanye vitu vingine tuone tunatoka vipi kwenye ili forest. Umetulia huko huko. Maana yake nini?
Nikaba hivi Makopo umekuaje bana, niachie. Makopo.